Pale mwanamuziki wa Tanzania Dogo Paten anapokuambia sikia hiyo, ujue kuna jiwe linakuja. Mimi nakupa hii. Je, unamfahamu Teodoro Obiang Nguema Mbasogo maarufu Obiang Nguema? Ni rais wa taifa la Guinea Ikweta iliyoko Afrika ya Kati. Idadi ya watu katika taifa hili lenye utajiri wa mafuta na gesi inakaribia milioni 2. Ni nchi ambayo ametoka mtumishi wa umma maarufu Baltasar Ebang Engonga. Obiang Nguema amekuwa rais wa nchi hiyo tangu mwaka 1979. Aliingia madarakani kwa kumpindua babake mdogo Francisco Macias Nguema. Babake huyo mdogo alihukumiwa kifo na kuuawa kwa risasi mwaka huo huo. Macias Nguema alikuwa rais wa kwanza wa taifa huru la Guinea ya Ikweta tangu mwaka 1968. Teodoro Obiang Nguema Mbasogo alizaliwa mwaka 1942 na alikuwa afisa wa jeshi, lakini alihudumu katika nyadhifa mbalimbali kwenye serikali ya babake mdogo. Aliongoza serikali ya kijeshi kati ya mwaka 1979 hadi mwaka 1982, na baada ya hapo akaanzisha serikali ya kiraia, akaunda chama chake cha PDG. Kilikuwa chama pekee cha nchi hiyo hadi mwaka 1992. Anasifika kwa kuisaidia nchi yake kuwa miongoni mwa mataifa yenye kuchimba mafuta kwa wingi duniani katika miaka ya 90. Licha ya kuwepo kwa vyama vingi, amekuwa akishinda uchaguzi kwa asilimia kubwa na wakati mwingine hadi asilimia 98. Upinzani umekuwa ukilalamika kuwa kura zinachakachuliwa. Bunge pia lina wajumbe wengi kutoka chama chake cha PDG, huku kukiwa hakuna upinzani wa haja wa kutikisa serikali yake. Sasa sikia hiyo. Makamu wa rais wa nchi hiyo ni mwanawe wa kiume Teodoro Nguema Obiang Mangue, au ukipenda Teddy, mwenye umri wa miaka 57. Makamu huyo wa rais anajulikana sana kwa kula bata na anaaminika kuwa ndio ameandaliwa kurithi mikoba ya baba yake. Nchi ya Guinea ya Ikweta ina uhusiano mzuri pia na jirani zake Cameroon inayoongozwa na Paul Biya. It was very short.